To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, hujambo na karibu sana mwanafamilia na mdau wa Sanga TV katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 26 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukutaarifu habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Na katika meza magazeti leo hii tunapewa nguvu na Helabet. Hawa ni mabingwa kuweza kutoa odds bomba, lakini pia odds za kutosha na bonus za kutosha. Unashinda mpaka 300,000 pale ambapo utabeti na kujisajili kutumia promo code ya Sanga TV. Hakikisha unatembelea katika peji zao na website zao ili kuweza kupata ofa hizo na kuweza kujisajili. Na katika meza magazeti nalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Tanzania Leo, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru ukweli daima. Na nianze taarifa hizi za udukuzi wa magazeti kunako siku hii ya leo, nikilianza na taarifa kutoka katika gazeti la Mwanaspoti katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikiwaonyesha wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa ambao ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu wa mwaka 2023-24, na tayari wamekwisha kutangazwa na kuweza kukabidhiwa kombe lao. Na habari hii inaandika, hii sasa ni sifa, hii sasa ni sifa, Young Africa watembea na ubingwa jiji zima la Dar es Salaam, lakini pia wapaa na ubingwa angani kuweza kuhakikisha kwamba wanashangilia, lakini pia wanapeleka furaha katika timu yao ya Dar es Salaam Young Africa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika yaleta kombe kwa chopa ya Izima Tabora United, huku Fei Toto Aziz Ki weka niweke, Simba Azam vita nzito katika ligi kuu Tanzania bara, nafasi ya pili, lakini pia kwa yule mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ratiba ya La Liga ambako leo hii Jumapili Sevilla kuweza kukipiga dhidi ya Barcelona majira ya saa 4:30 za usiku pale katika dimba la Ramon Pizjuan ndiko pako mchezo huo utaenda kuchezwa. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika imebeba ambako Man U wameweza kubeba kombe la FA, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa katika gazeti hili ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni rais wa Dar es Salaam Young Africa, lakini pembeni kuna kikosi cha Young Africa hapa kikiongozwa na kocha mkuu wa kikosi hicho Miguel Gamondi, na habari hii inaandika rais wa Yanga sihudhurii kwenye mechi tu mpaka mazoezini nipo ili kuweza kuwatia moyo wachezaji. Rais wa Yanga funguka, sihudhurii kwenye mechi tu mpaka mazoezini nipo ili kuweza kuwatia wachezaji moyo, linaandika gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa 22. Tanzania Yetu linaandika Chelsea yaijikataa tamaa ya kununua Robert De Zebron, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22, huku kocha Wahagi kwa heri Man U katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha mabingwa wapya wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa mwaka 2023-24, na habari hii inaandika Aziz Ki anogesha sherehe za Dar es Salaam Young Africa. Na Aziz Ki anogesha sherehe za Dar es Salaam Young Africa katika hatua ya fainali ya michuano ya NBC Premier League msimu wa mwaka 2023-24, huku habari nyingine ikiandika Aziz Ki anogesha sherehe hizo, vita yake na Feisal Salum Feitoto, Mtibwa Sugar Washuka daraja rasmi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Ten Hag sina uhakika wa kuweza kusalia, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika wakiwa wanashangilia ubingwa mara baada ya kuweza kutoa ubingwa huo mara tatu mfululizo kama sio mara nne, na kiujumla ni ubingwa ambao tayari umekwisha kuwapa furaha wana Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari hii inaandika Yanga yasherehekea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara 30, huku Dortmund wanogewa na Sancho, huku Manchester City Man U wahitimu kocha Erik ten Hag. Man U wamtimu wa kocha Erik ten Hag, inaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini pembeni kuna chopa na habari hii inaandika Yanga bingwa, Yanga bingwa, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Miguel Gamondi akifurahi pamoja na rais wa kikosi hicho Engineer Hersi Said, na habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 9, ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti hilo la Wamachinga Sport sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sauti ya Wanyonge, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wachezaji lakini pia watendaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Rais Dr. Samia, Afrika inaendelea kutokomeza mitutu, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22, huku awaomba awaelekeza wajumbe wa Baraza la Amani ili kuweza kuhakikisha kwamba umuhimu wa kimataifa na mifumo ya ulinzi na migogoro kuweza kuanza ya kigaidi, huku mwenyekiti wa kamisheni AU akutana na maalum na Rais Samia, Obasanjo nao wavaliwa nishani, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sauti ya nyonge sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Mchengerwa, lakini pia kwa mbali namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika mchango Mchengerwa aagiza stahaki za watumishi ili waweze kulipwa kwa makini, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanahabari linaandika UWT wavunja ukimya kauli ya Makonda. UWT yavunja ukimya kauli ya Makonda. Na habari nyingine ikiandika Rais Samia baraza la amani na usimamizi wa ardhi lango la muhimu kuweza kuwekeza katika biashara, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hilo la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyo ni Clement Mzize, lakini pia kwa mbali namuona Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekwisha kuhitimu na kuweza kukaa katika meza au kukaa katika uongozi kwa kile ambacho aliweza kunufaika nacho. Na habari hii inaandika Nipashe, viongozi waanika vikwazo amani na usalama Afrika. Viongozi waanika vikwazo amani na usalama Afrika. Huku habari nyingine ikiandika hiki kijani kitanzia makamu wa polisi na ACT wagomea kuweza kuwahapisha wajumbe ambao wanahusisha kuweza kuandika na kuweza kuongoza njia ndani ya barabara, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii katika ukurasa 6. Na nikiweka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais Samia apokea tuzo ya maalum ya maadhimisho hadi miaka 20 katika baraza la NBC. Huku habari nyingine ikiandika Majaliwa anawataka wananchi kuweza kuchangia kwa kirefu zaidi. Majaliwa awataka wananchi kuweza kuchangia, amkeni ili kuweza kuhakikisha kwamba yale makava yote tunaweza kuyamudu. Huku habari nyingine ikiandika Majaliwa awataka wananchi wachangue fursa za kilimo, na Rais Samia apokea tuzo maalum ya maadhimisho ya miaka 20 ya Baraza la Amani na Usalama Umoja wa Taifa. Huku Kinondoni watajikiwa huku habari nyingine ikiandika Kinondoni watajikiwa wajiongeza katika fursa za udondoshaji wa maji taka bure, linaandika gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 22. Na mpaka kufikia hapo mimi sina ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbusha, kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa siasa, michezo pamoja na burudani. Tupate matangazo kutoka studio, tukirejea tutakuja kukupa exclusive interview ambayo inafuata hapa katika channel ya Sanga TV. Nikutakia siku njema na kazi njema. Asante na kwaheri.